Nitoe rai kwa wote tuliopo hapa kuendelea kuhamasishana na kuhamasisha umma kuendelea kupinga vikali vitendo vya unyanyasaji wa watoto ikiwemo ulawiti, ubakaji na adhabu zisizozingatia miongozo ya Wizara ya Elimu. Lakini pia tuendelee kupinga vikali tamaduni na mila zinazokinzana na maadili ya Kitanzania ikiwemo matendo yanayoendelea katika baadhi ya wanajamii ambayo ni kinyume na mila na desturi zetu. Hakuna siku huwa naumia kama nikisikia mwalimu amebaka, amelawiti, amenajisi. Sasa inakuwaje tena wewe uliopewa position of trust ya juu kabisa katika jamii yetu unafanya matendo ya namna hiyo? Manake kuna matendo tunatenda wanadamu, Ibilisi mwenyewe anakaa pembeni, shetani yule, kwa vituko tunavyofanya Ibilisi anakaa pembeni. Hivyo tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atasema, Ibilisi atamwambia Mungu, sijawafundisha hiyo hiyo nafsi yake mwenyewe. Wewe unaenda kukilawiti au kukinajisi kitoto cha miaka 3, 4, 5, 6, 7, 8, ulikuwa unatafuta nini hapo sasa? What are you looking for? Yaani kama ni starehe, starehe ya namna gani basi? I'm sorry, mimi ni administrator, sio jaji wala sio mahakama. Lakini this kind of behaviors, this kind of people deserve to be put in a cell and the key thrown in an ocean. Ile funguo tupo baharini, asitoke mtu sababu kuna baadhi ya vitu they are unspeakable, huwezi kuvizungumza katika jamii zetu. Mtoto wa miaka 3, 5, 4, 7 unambaka au unamlawiti, unatafuta nini? Ni zaidi ya ushetani, ni hayawani. Unajua hayawani, mtu asiye na haya. Maana kuna vitendo hata mbuzi au ng'ombe hafanyi. Sisi wanadamu tunafanya vitendo ambavyo tumezidi hata unyama. Sasa wakati mwingine sheria ngumu zikitumika zinatosha kuwafanya watu wawe waoga.